Kitu gani sasa hapo kinacho yaani kurudi huku ndo sijajua kwa sababu si unajua nimetoka nipo Tanga. Swala la kurudi sasa ndo sijajua kama nitarudi lini, lakini nikiwa narudi labda ninaweza kukutaarifu kwa sababu kwa sasa nipo huku, kuna mambo nayaweka sawa. Kama nitamalizana na huku kila kitu basi nitarudi kwa sababu sasa ni mpaka nimalize mambo yaliyonileta huku na lazima nimalize kabisa kwa sababu kutoka Tanga hadi huku Dar ni mbali. Kwa hiyo lazima nifanye kila kitu kiishe ndo nirudi mjini.
God have mercy upon us.
Basi sawa, nitakujulisha. Haya, uwe na siku njema.
Hapa uko barabara ya ngapi?
Faza bwana. Huyu kuna mtu mmoja ananisumbua sumbua.
Nimekuuliza simple question. Hapa uko barabara ya ngapi? Barabara ya 8, barabara ya 6, barabara ya 4, Majani Mapana, Korogwe.
Huyu nilikuwa namdanganya, sawa?
Uko barabara ya ngapi?
Nipo Dar.
Kwa nini unaongopa?
Kuna mtu mwingine inatakiwa umwambie ukweli kwa sababu kila mtu kumwambia ukweli mtu anakujua.
Oh, okay.
Alafu kama ni hivyo kulikuwa kuna nanio fulani hivi.
Okay.
Kulikuwa kuna kipengele fulani hivi alikuwa anataka kuonana na mimi sasa ndio maana nikamwambia hivyo niko Tanga.
Uko Tanga.
Yeah, niko Tanga.
Kwa wewe ni muongo.
Kuna uongo unapata thawabu kwa sababu kuna uongo mwingine. Kwa mfano sasa hizi hapo kumwambia mtoto wako usikalie ndoo dhambi. Lakini kweli ukalia ndoo dhambi.
Au wakubwa waliokuwa wanazungumza hivyo walikuwa na maana.
Walikuwa na maana kwamba usikalie ndoo kwa sababu tunawekea maji ya kunywa. Ya, kwa hiyo ndio maana si kwa hiyo lakini Mungu
Ndio maana vibaya, lazima uambie vibaya.
sawa, lakini Mungu anafahamu ndoo.
Uwezi ukamwambia mtu uko Tanga, uko hapa, unajua kabisa mimi nakudai kodi na wewe unamuongopea mtu, nitajuaje kama wewe matatizo yako ni ya ukweli?
Sasa huyu
Nimesema nitajuaje kwamba matatizo yako wewe ni ya ukweli wakati wewe unaongopa? Mimi nitajuaje?
tatizo sio yuko mbali, ndio maana namuongopea huyu.
Nani yuko mbali?
Kuna issue fulani hivi, sawa eh?
Hapo ndo unasema unanipanga.
Hapo kuna kitu najaribu kukuelezea ili unielewe. Sawa? Huyu bwana
Kama sielewi.
mimi naamini utanielewa kama
Nipange.
huyu ni rafiki yangu, sawa?
Sauti imeshuka.
Kuna si, na unajua ninavyo
Ai, si wa matapeli wana njia nyingi sana za kutapeli watu. Matapeli. Nakusikiliza.
huyu ni rafiki yangu. Sasa kulikuwa kuna mpango fulani alikuwa anataka tuonane. Na mimi sasa ule mpango sihitaji kuonana naye leo. Ndio maana nikaona bora nimwambie kwa sababu nikimwambia niko hapa hapa Tanga.
Uko Tanga.
Ndio maana nikamwambia niko Tanga kwa sababu nikimwambia niko hapa hapa angenifuata nilipo.
Okay.
Sasa ndio maana nikamwambia nipo Tanga ili hata asinisumbue tena sababu anajua kabisa nipo Tanga na muda wa kurudi mpaka mimi nimtaarifu.
Got you.
Kwa sababu nimwambia muda wa kurudi sijajua kwa sababu kuna vipengele muhimu vya kuvifanya huko.
Okay, I got you. I got you.
Ya
Kodi yangu.
sasa kama vile nilivyokuambia kulikuwa kuna changamoto imetokea.
Wapi?
Changamoto zangu tu za kifamilia kama vile nilivyokuelezea. Kwa hiyo
Nielezee kama ulivyonielezea siku ile. Wewe elezea vile vile tu ulivyonielezea siku ile. Changamoto zako.
yani ni kwa sababu si unajua mimi
Elezea vile ulivyoniambia mzee. Kuna 1, 2, 3, kwa hiyo nilikuwa naomba 4, 5, 6. Yaani elezea vile vile.
siku ile nilikuelezea tu kiufupi kwamba bwana kuna mambo yameingiliana kwenye familia.
Au hujasema mambo yameingiliana. Umesema kuna changamoto.
Kuna
Umeona tofauti ya mazungumzo unayoweka hapo?
changamoto kwenye familia. Kwa hiyo sasa kutokana na hivyo lazima mimi niisolve kwa sababu mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo pesa yako nikaitumia kufix mambo ya familia kule. Ehe, lakini mimi kwa sababu bado nipo na naendelea kupambana, basi ile hela nitairejesha.
Lini?
Nilikuomba kama sio mwezi basi hata mwezi na nusu au
Ulisema mwezi huu, na sio kusema tu changamoto ya kifamilia, ulisema kuhusu dada yako ana changamoto ya hapa na umeona sasa unavyokuwa muongo.
ya. Sasa dadangu si ndo familia yenyewe?
Yaani wewe wewe nisikilize, Musa, nisikilize. Mimi by the way, I know what I'm doing. Na mimi sio kama tunategemea nyumba ndio niishi. Mimi nina vitu vyangu vingi ambavyo navitegemea. Mimi usinione hivi. Mimi ni engineer. Mimi kuna miradi nikisogea haiwezi kafanya kazi bila mimi. Mimi usione nakaa ndani naongea muda mwingi, naongea na simu. Kuna vitu vingi naviongoza na simu. Mimi hili taifa linanitegemea. Kwa hiyo wewe mtoto mdogo usiwe unaniongopea ongopea mimi. Sio tunaelewana?
Mimi siwezi kuongopea wewe.
Ila.
Siwezi kuongopea. Ila kitu ambacho nachokwambia, sawa, ni kweli kabisa.
Ukweli wake uko wapi? Ukweli wake uko wapi?
Dada yangu kweli anaumwa, sawa, na mimi ndo mkubwa.
Ehe. Ehe.
Na hakuna namna ya kufanya. Na ndio maana hata napunguza punguza watu kuja kuniuliza uliza, kuja kukutana kutana na mimi, ni kwa sababu nataka kichwa changu kitulie ili nitafute pesa nilipe kodi.
Oho. Sasa kichwa chako akitatulia kama una madeni. Lipa madeni ya watu, kichwa kitulie.
Na mimi nadaiwa deni lako tu. Labda na hapo dukani nadaiwa.
Huyo unaomwambia uko Tanga ni lazima utakuwa umeongopa. Mimi sasa nataka pesa yangu, hela yangu, hela yangu, hela yangu.
Huyu aliyekuwa huyu nilimwambia yuko Tanga, anidai hela nyingi. Sawa.
Makubaliano, makubaliano.
Mimi.
Unashindwa kulipa pesa yangu, unahama. Hela yangu.
Pesa nalipa. Kulipa nalipa.
Lini? Leo.
Hapana, naomba wiki mbili.
Leo. Haiwezekani. Haiwezekani. Nyumba yangu sio mali la shirika, nyumba yangu sio NSSF.
Basi naomba wiki moja.
Mimi nimesema hivi, nataka pesa yangu. Unashindwa kulipa pesa yangu, unahama. Unashindwa kulipa pesa yangu, unahama. Tumeelewana?
Basi
Haya, hela yangu muda gani?
ngoja nichekeche hapa nione inakuwaje.
Muda gani?
Ngoja nicheke ni nani hapa.
Yaani hela yangu mbona unasema unachekesha?
Sasa nataka nipige pige simu hapa ni confirm kama naweza nikananiu.
Yaani kumbe wewe una sehemu maalum unaweza kupata hela mpaka uombe kwa watu.
Hapana, ila sema sasa si ni kama mfano kama hivi sasa unataka hela hapa sasa hivi na mimi sina kitu.
Ila kwa hiyo wewe ulitegemea unakaa kwa muda gani bure?
Na nilikwambia ndio maana nilikuomba nipatie hata mwezi mmoja.
Na nakuuliza na wewe ulitegemea unakaa kwa muda gani bure kwa watu? Mtu ambaye hujali kitu cha mtu? Ulitegemea nini? Sinaongea na wewe?
Ya.
Wewe uko Tanga hapa.
Hapa niko Dar.
Kwa nini mimi uniongopee? Kwa nini huyo umuongopee? Kwa nini usiseme ukweli kwamba wewe una hela, maisha yako tafu, maisha yako tight, maisha yako yamebilingana bilingana? Kwa nini unakaa unakuwa muongo? Unalipa hela yangu.
Sawa.
Kodi yangu.
Ngoja nichekeche basi hapa afu tuone inakuwaje.
Pambana nipate kodi yangu.
Sawa.
Tunaelewa? Alafu sio kupambana. Inatakiwa ulipe. Tofauti na hapo ni unahama.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Tofauti na hapo unahama. By the way, ni kwa muda gani? Sio muda, masaa mangapi?
Basi niachie kutwa hii ya leo.
Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mimi kifupi sitaki kukuona. Mimi kuishi na mtu muongo muongo siwezi. Hiyo ndo shida yangu. Sitaki kuishi na mtu muongo muongo.
Yaani si niache saa hizi muda huu nipambane.
Nikuache kwako, nikuache kwako wakati tunajenga baba yako alikuwa wapi? Unahama bwana.